Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrend huwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ebana, ni kurushiana kwa maneno kati ya Paula pamoja na Fahyvanny. Hawa wadada wawili bwana wameendelea kuwa na bifu zito sana. Sielewi ni kwa nini mpaka leo hii bado wanagombana. Bado Fahyma anahisi labda Paula bado anaendelea kumvizia mume wake Rayvanny, lakini ndo kwanza tunaendelea kumuona Paula akiendelea na maisha yake, ndo kama hivi sasa hivi ameamua kutulia na Marioo, lakini Fahyvanny kutwa yeye ameendelea kushindana na Paula huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa rafiki kipenzi wa Paula ameona amtolee uvivu Fahyma siku ya leo, amuonyeshe wazi kwamba wewe unamfuatilia Paula lakini Paula sio level zako. Huyu rafiki alimtumia inbox Fahyma ujumbe mrefu sana. Ameweza kumwandikia akamwambia, nimeona nikufate inbox nikuambie vizuri kwani biashara huna bidada, mbona kama umejisahau saizi kila kukicha insta story zako zote unajihusisha tu na YouTube kama vile unajishindanisha yani. Kwa nini? Kwani una kitu moyoni dhidi ya Paula? Wewe ishi kwa amani na sio kujishindanisha na Paula. Yule yupo kwenye mfumo wa kutrend kirahisi kuliko wewe. Babake star, mamake star, bwanake star, babake wa kambo star. Ndo maana hata hawezi kutumia nguvu kama wewe. Ningekushauri kitu kimoja. Tumia brand yako vizuri, be creative, acha kujishindanisha na Paula. Hivi wewe huoni vile alivyokuwa na amani na kutulia zaidi? Attitude yako inaonesha kabisa una chuki na Paula, ndo maana nyota yako imefubaa kinoma. Usichukulie vibaya, lakini kaa ukitafakari namna unavyojizalilisha mtandaoni, jiulize kwa nini unachekwa na kupondwa. Tumia umaarufu bila husda mwaya. Huyu ni rafiki kipenzi wa Paula, ameamua kumtolea uvivu mwanadada Fahyma baada tu ya Paula kufungua vlog yake huko YouTube, na Fahyma na yeye akaja kufungua vlog yake akawa anaonesha maisha yake, lakini vlog ya Paula huwezi kuifananisha na vlog ya Fahyma. Vlog ya Paula ina quality nzuri zaidi, lakini pia ina ubunifu mzuri zaidi kulinganisha na Fahyma. Sasa Fahyma hajakaa kimya, akaamua amjibu huyu rafiki wa Paula kwa sababu ameona huyu mbona ni kama vile ametumwa kwangu kuja kuniletea haya maneno. Ngoja nikusikilizishe hapa voice ikiwa inasikika Fahyma akiwa anamjibu huyu rafiki wa Paula ambaye ameweza kumletea maneno kwamba yeye anajichindanisha na Paula. Ngoja tumsikie alafu tuweze kuendelea.
Aisee, mnanifuatilia sana bwana. Hadi hiyo. Mungu wangu nisaidie Jehova. He, nyinyi watu. Kwa hiyo maskini na watesa jamani. Uwi, Mungu nisaidie. Sasa ndo haiwezekani tena, ndo yani ndo mtakoma mwaka huu, mtawanyoosha kunguni nyie mtalia. Sasa kama sipendwi, ushajua sipendwi, sina nyota. Sasa kwa nini unahangaika na mtu ambaye hapendwi? Kwa nini unahangaika na mtu ambaye hapendwi? Mimi sihangaiki na mtu ambaye hana manufaa kwangu. Sasa unahangaika na mtu ambaye hana manufaa kwako. Aisee, mna kazi ya ziada kuma amaye walai.
Majibu ya Fahyma ndo kama hayo hapo, tumeweza kumsikia jinsi ambavyo ameweza kuwajibu huyo rafiki wa Paula pamoja na Paula mwenyewe amerudisha kijembe kwa dharau kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.